Bahati the cloutchaser. Unajua nimekuwa nakaa hivi najiuliza mbona imekuwa ngumu for Bahati ku access players wa Harambee Stars. Bahati mwenyewe ukimuuliza yeye anasema ni Mariga ndiye anafanya ikuwe ni ngumu yeye kufikia Harambee Stars. But mimi mazee naona intentions zenye Bahati ako nazo na kupatiana hizi maganji ni intentions mbaya, intentions za ku clout chase, intentions za kujitoshanisha na amri jeshi. Na sasa hata mazee ndio inakuja inakuwa ni ngumu kabisa for Bahati kupatana na hawa wachezaji. Nimeona Bahati mazee video fulani alimeka akiwa hapo hivyo mtaani kwake, na ni sad mazee kuona mtu wa mkono wa Bahati mazee ni DK. DK kwenye beat jo rada siwe pia mazee. Okay, achana kwa kapatudi kwa Bahati. Bahati mazee anasema yeye ni aje, mimi nimetry kila kitu mazee kufikia vijana wa Harambee Stars imeshindikana. Na nikakaa hivi nikajiuliza, kuna mahali Bahati amesema ati kitu inafanya ikuwe ni ngumu yeye kufikia wasee wa Harambee Stars mara ya kwanza ni ati kuna mahali alikuwa ameshikana, oh, anafaa kushoot advert, anafaa kushoot oh, sijui nini alikuwa anashoot hizo. So unajua Amri Jeshi alipromise vijana wa Harambee Stars maganji na akawapatia. Na mpaka jana ama ndiyo juzi vijana wa Harambee Stars wamekuwa State House na Amri Jeshi wakifinya lunch na yeye. So hebu imagine sasa Bahati in short anasema yeye ako busy busy hadi kuliko Amri Jeshi. Ina make any sense kweli? I make any sense. Sasa kuna screenshot iko hapa, hebu icheki. Ni Bahati anasema ati hapa hivi mazee alikuwa na message Mariga, anamwambia hey bro, ni aje, unajua Wakenya ni watu wenye lazima wa confirm nikipatiana. Wewe hatutaki kuconfirm kama unapatiana, si upeane pesa, si tuna confirm aje mazee na sisi unapatia maganji. Na ndio narudi pale hivyo kwa intention ya Bahati ni aone mazee Mbogi sasa imejua alipatiana maganji. Na sasa hiyo si intention poa, nitaendelea kukua ngumu kabisa for Bahati kupatana na hawa wachezaji, si ndio? Ama nyinyi hiyo story ya Bahati mnaibai ati hajapatiana maganji juu ako busy? Hiyo ni kusemaje sasa? Na Amri Jeshi ashapeana maganji, so wewe uko busy kuliko Kasongo. Haya, Bahati bado anasema yeye ni aje ati mimi sitafuti clout yoyote na vijana wa Harambee Stars. Bahati jo anasema ati yeye mazee kama ni clout yote enye anaweza hitaji alishapata. Bahati mazee mpaka anajipiga kifua anasema yeye ni aje, si kuna ile siku fulani mimi nilikalianga kiti ya Uhuru. Mnakumbuka hiyo day vile ilikuwa ni story big. Bahati jo, cheki aka ka video. Bahati mazee alikuwa na dancingi, alafu akaendanga pale hivyo akachukuanga uhunye. Bahati akakalianga kiti yake. Sasa kukaanza kukuwa na story, ye rada, mbona Bahati mazee amekalia kiti ya wenyewe? Uhunye mazee akakujanga akasema yeye ni aje, relax jo, achaneni na Bahati. Lakini tukirudi tu mazee pale hivyo mwanzo kwa intentions za Bahati ni intentions mbaya.
Uko na hasira.
Usinikasirishe. Unajua kuna mambo sikuwa nataka kuaddress kwa sababu it's not worth talking about, lakini kuna kitu nimenotice, kuna watu wana sabotage hii process ya mimi kupea Harambee Stars hii 1 million. Ndio ikuwe maneno mingi maneno mingi. Una understand? DK, hebu niletee hiyo mzigo. Letee hiyo mzigo. Eh?
Eh.
Unajua? Eh?
Lakini hii eh,
Nifungulie hii. Hii. Kirarua hii.
eh,
Unajua?
tulia bana.
Hii ni 1 million.
Eh.
Hii ni 2 million.
Na hii
Hii ni 3 million.
wanafaa pewe tatu ama moja.
Nilikuwa niwapee moja, lakini this is my weekly expenditure. 3 million. Pesa kidogo sana. So what am I try? Hebu nishikie hapa niwaambie kitu.
Moja, unajua?
Kitu mimi najaribu kuambia ni moja. Okay? 1 million is too small for me. Hiyo si pesa ya kushinda tunasumbuliana huku online nini. Unajua.